Hautakuwa na maana, kwa sababu msaada unahitajika wakati ninapozama. Msaada hauhitajiki wakati ambapo nimeokolewa. Kwa hiyo msaada ukichelewa, moyo wa mtu lazima ukate tamaa, moyo wa mtu lazima uvunjike, na moyo wa mtu ukivunjika, kinachofuata huyu mtu atamkufuru Mungu. Kwa nini? Kwa sababu msaada wa Mungu umekuja wakati umechelewa. Na mkini Mungu alibless msaada kwa wakati sahihi, lakini shetani akaingilia akaublock msaada. Kuna watu waliandaliwa wayasaidie maisha yako, lakini shetani akaingia akawachelewesha. Kuna watu ambao Mungu alikuwa amepanga akukutanishe nao ili wakushike mkono kwenye biashara yako, ili wakushike mkono kwenye kazi yako, lakini shetani kwa namna moja au nyingine akaingia akabloko wale watu wasije, ili mambo yako yaendelee kuchelewa. Nisikilize, uko hapa unalia, sio kwa sababu Mungu hajaachilia msaada. Msaada umeshaachiliwa tayari, lakini liko jambo linalozuia huo msaada usije. Lakini asante Mungu, asubuhi ya leo umekuja. Msaada wa Bwana umetufundisha kwa habari ya kuchelewa, na leo tutashughulika na kila kilichochelewesha mambo yetu ili tuweze kumiliki miliki zetu katika jina la Yesu. Kama uko hapa na mimi, sema amina ya utukufu kwa jina la Yesu. Kitabu kile cha Mithali sura ya 13 mstari wa 12. Mithali sura ya 13 ule mstari wa 12. Nilikuambia moja ya ajenda ambayo Mungu alinileta hapa ni kukufundisha ili uweze kumiliki miliki zako. Mithali sura ile ya 13. Mithali sura ya 13 ule mstari wa 12. Mithali sura ya 13 mstari wa 12. Utaiona hiyo, ngoja nikusomee hapa haraka haraka. Mithali 13:12, maandiko yanasema kilichotarajiwa kikikawia kuja, kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Kilichotarajiwa kikikawia kuja, hope deferred make the heart sick. Kitu chochote ambacho umekitegemea ukipate ndani ya muda, na hicho kitu kikichelewa kuja ndani ya huo muda, moyo wa mtu huwa unafanya nini? Unaugua. Moyo wa mtu ukiugua, unakata tamaa. Moyo wa mtu ukikata tamaa, maana yake tayari huyu mtu hawezi kuomba, tayari huyu mtu hawezi kusifu. Hata kama mrukeruke kiasi gani, sifa inoge kiasi gani, huyu mtu ataona mnamkera. Sijui mnanielewa vizuri?
Amina.
Kitu kilichotarajiwa, moyo wa mtu ukiuma, hamna kitu kinachoonekanaga kizuri. Hata kama watu wavae tu suti, anasema wanajisikia, wanajifanya wanahela. Wao kila siku Jumapili wamechomekea, wao kila siku wana simu mpya. Moyo wa mtu huyu umefanya nini? Umeugua, kwa sababu kuna kitu alichokuwa anakisubiri kimefanya nini? Kimechelewa. Sijui mnanielewa vizuri, mtu wa Mungu. Kama shetani anaweza kuchelewesha vitu, yuko Mungu anaweza kuviwaisha vitu. Kama shetani anaweza kukwamisha vitu, yuko Mungu anaweza kuvifungulia vitu. Utanielewa tu kidogo, twende kidogo. Shetani anaweza kuchelewesha vitu, lakini Mungu anaweza kuchelewesha vitu, lakini wewe pia unaweza kuchelewesha vitu. Andika aina za kuchelewa. Moja ni kuchelewa kiungu, divine delay, kucheleweshwa kiungu. Aina za kuchelewa, moja ni kuchelewa kiungu, divine delay. Kuchelewa kiungu ni pale ambapo Mungu anasababisha jambo fulani usilipate, ili aweze kutengeneza tabia yako, ili hicho kitu ambacho unakiomba mbele za Mungu kitakapokuja, moyo wako uwe umetengenezwa kukimudu. Ndio maana Mungu hawezi akakupa kitu ambacho anajua akikupa kitakutoa kwake. Kuna watu tunaomba tubarikiwe, kuna watu tunaomba tuinuliwe, lakini Mungu ameshacheki tabia yako, akaona kwa tabia ulionayo, akiendelea kukupa baadhi ya vitu atakupoteza. Anaamua kukuchelewesha, atengeneze kwanza hali ya moyo wako, atengeneze hali ya tabia. Nisikilize, kuna tabia ambazo Mungu asipozishughulikia, hata hicho ambacho unamuomba akikupa kitakuharibu. Watoto wazuri wa Mungu, mnanielewa vizuri?
Amina.
Kwa Mungu anaamua kuchelewesha mwenyewe, na anachelewesha ili atengeneze tabia, ili atengeneze hali ya moyo wako.
Unaweza ukawa unaomba Mungu akuinue kwenye huduma, ukawa na shauku. Ndio maana mimi wanawaambia watu, Mungu huwa hataki watu wajulikane. Mungu huwa anataka watu waanze kujua kwanza. Ujue kwanza ndio ujulikane. Kama ukijulikana bila kujua, nataka nikwambie tabia itakushusha chini haraka. Kwa sababu upako na maombi yanaweza akakupandisha juu, lakini tabia inaweza ikakushusha chini kwa haraka sana. Kwa sababu tabia inaamua ubaki kuwa juu au ushuke wapi? Chini. Sijui mnanielewa vizuri watu wa Mungu. Kwa hiyo tabia inaanza kutengenezwa. Kwa unaweza ukawa unaviona vitu hivi hapa, lakini Mungu asiviruhusu vije mkononi mwako mpaka kwanza akutengeneze ukae sawasawa na yeye anavyotaka. Sijui unanielewa vizuri. Huku ni kuchelewesha kiungu, huku ni kucheleweshwaje pastor? Huku ni kuchelewesha ambapo Mungu anakuwa anakutengeneza na anakuchelewesha mpaka jambo lake na muda wake utakapotimia. Mhubiri 3:11. Mungu anachelewesha jambo mpaka hilo jambo na muda wake utakapokuwa umefanyaje? Umetimia. Mhubiri 3:11. Biblia inasema hivi: kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivungua kazi ya Mungu anaifanya tangu mwanzo hata mwisho. Unaona, kuna kazi njema ambayo Mungu huwa anataka kuivumbua tangu mwanzo mpaka mwisho. Kuna vitu fulani unaviomba uvipate, lakini haujavipata kwa sababu kuna kazi njema. Kuna kazi njema. Mhubiri sura ya 11 mstari wa 5 anasema, kama vile wewe usipojua njia ya upepo ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika hujui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Mungu ana tabia ya kufanya mambo yake ndani ya muda. Kuna mambo mengine yametufanya tukose ujasiri wetu mbele za Mungu kwa sababu tunayataka yatokee, lakini yako nje ya muda, hayako ndani ya muda. Yako ndani ya muda kwa wakati wako, ila yako nje ya muda kwa wakati wa Mungu. Kwa hiyo wewe na Mungu mnatofautiana kwa sababu unalazimisha jambo litokee ndani ya muda wako, lakini yeye hajaruhusu litokee ndani ya muda wake, kwa sababu yeye ana muda wake na wewe una muda wako. Lakini muda wa Mungu ni bora kuliko muda wako. Yeye akileta kitu chake ndani ya muda wake, hicho kitu ni cha kudumu, hicho kitu kina utukufu, hicho kitu kinakaa muda mrefu. Kuna mtu mmoja akachelewa kupata watoto, ni mtumishi wa Mungu, mchungaji mwenzetu, akachelewa kupata watoto, akakaa miaka 19 hajapata watoto. Mwaka wa 20 akaenda kwa mganga akapata mtoto. Alivyopata mtoto, yule mtoto aliyempata kwa bahati mbaya, yeye alivyompata mtoto akajua ataendelea na uchungaji. Nisikilize, kilichopatikana kwa maombi kinalindwa kwa maombi, kilichopatikana kwa uganga kinalindwa kwa uganga. Sijui mnanielewa vizuri. Yeye akaendelea kumtumikia Mungu, alafu wakati huo ana kitu kilichopatikana kwa uganga. Baada ya miezi kadhaa yule mtoto akafariki. Alivyofariki akaanza kulia. Sasa uchungu ulivyomzidi akalopoka akasema, mganga umenifanyia nini? Na sisi tumapenzi wasikilizaji tukaelewa kwamba huyu mtoto alitoka kwa nani? Na kama alitoka kwa mganga, kwa sababu vigezo na maisha. Nisikilize, Mungu anapokupa kitu huwa anakupa pia vigezo vya kukitunza hicho kitu. Ndio maana watu wengi Mungu amewapa vitu kwa njia za kimungu alafu akawanyang'anya, kwa sababu vigezo vya kuwapa hivyo vitu mmeshindwa kuvifuata. Tutakuombea maombi mengi mno. Wakati unaomba kazi ulimwahidi Mungu, ukamwambia Mungu, ukinipa hii kazi nitakutumikia. Lakini tangu umepata kazi, kazi imekuwa Mungu na Mungu amekuwa raia. Halo, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu kazi amekuwa Mungu. Niko busy pastor, niko busy pastor, yani yeye hakosaji busy. Niko busy pastor, siwezi kuwepo, nafukuzia dili. Nataka nikwambie utapata hela. Hata hizo ulizonazo usifikirie umepata kwa zile ambazo Mungu alikuwa amekupangia. Utopata. Mungu akikupa kitu anataka ukae kwenye kusudi lake ili yeye asiacheleweshe mambo ambayo Alitakiwa ayacheleweshe yatokee ndani ya muda. Anaweza akakupendelea sio kwa sababu vitu vimefika muda wake, kwa sababu ameuona moyo wako unamwelekea ye. Nataka niwaambie hili kanisa, tangu nimeanza kuchunga, mimi sijawahi kutamani kuwa na kanisa kubwa. Mimi moyo wangu watu wamjue Mungu, waache dhambi, wamgeukie Kristo. Ndio maana huwezi ukanisikia anywhere anahubiri na mwambia mtu njoo hapa. Never. Yesu atusaidie sana. Au kuna mtu hapa nilimfuata nikamwambia naomba uhamie hapa. Yupo. Mungu anaangalia moyo. Kwa hiyo hili kanisa linakuwa kwa sababu moyo wangu sio kwa ajili ya manufaa yangu binafsi, ni kwa ajili ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Sema amina kama tuko sawa. Aina ya pili ya kuchelewa ni kucheleweshwa. Mambo, sorry, turudi kidogo. Mambo ambayo utayaona Mungu akikuchelewesha. Moja, utaona katika kucheleweshwa kwako kuna maandalizi ambayo yatasaidia kukupeleka unakoenda. Jambo la kwanza, Mungu akikuchelewesha, andika mambo ya au dalili zinazoonyesha Mungu amekuchelewesha. Jambo la kwanza, utaona katika Mungu kukuchelewesha kunakuwa na maandalizi ambayo yatakusaidia kukupeleka unakoelekea. Mungu hakucheleweshi tu, anakuandaa. Anakuandaa. Ndio maana unaweza ukawa unashangaa, unatamani sana kufanya huduma kwa kiwango fulani, lakini Mungu akawa anaifunga milango. Inafikia mahali mpaka unatamani uombe. Kuna wachungaji wananipigia simu, mchungaji, tunaomba tulete semina hapo. Nisikilize, kama unaabudu hapo, usije kulogwa kumuomba mtu kupeleka ujumbe. Mimi ni baba yako, sifanyi huo ujinga. Thamani ya dhahabu haipatikani kwa sababu dhahabu iko juu. Thamani ya dhahabu inapatikana kwa kadiri ilivyo. Thamani ya mtu inaongezeka kwa namna asivyopatikana kwa urahisi. Si unanielewa vizuri? Si unanielewa vizuri? Jambo la kwanza linaloonyesha kwamba Mungu amekuchelewesha, kutakuwa na maandalizi. Kuna vitu Mungu anakuwa anaviandaa. Jambo la pili ambalo litakuonyesha kwamba Mungu amekuchelewesha, atakufundisha kuyafanya mapenzi yake na kumtegemea yeye. That's very important. Atakufundisha kuyafanya mapenzi yake na kumtegemea yeye. Kwenye kuchelewesha na Mungu ndio hapo utajikuta unaingia kwenye maombi, unakuwa muombaji usiokuwa wa kawaida. Unapenda kumtumikia Mungu. Ninaikumbuka miaka ambayo kipindi hicho tunasoma chuo, hatukuwa na kazi nyingi za kufanya na hawa kina mama mchungaji. Ajenda zilikuwa mbili, ni kula na kwenda kuhubiri. Kwa sababu hatukuwa na majukumu mengi. Ndio maana kama uko chuo, uko hapa, unaabudu hapa na uko chuo, nataka nikutie moyo katika jina la Yesu. Tengeneza nidhamu ya kumtumikia Mungu. Masaa yako mengi yaishie kanisani. Sio, unanielewa vizuri mtu wa Mungu? Masaa yako mengi yaishie wapi? Kanisani. Unakuwa unajifanya fanya, oh sijui nini nini, mimi nitafeli. Utafeli, utafeli hata kama masaa yako mengi yako kwenye mambo yako. Yesu atusaidie sana. Aina ya pili ya kucheleweshwa. Aina ya pili ya kucheleweshwa. Hii ni aina ambayo shetani ndiye anakuchelewesha, anahusika na kuchelewesha kwako. Na hii aina ya kucheleweshwa ni lazima uamke, ukemee, upinge, ukatae, ushughulike na hii roho. Shetani ana ajenda ya kuhakikisha watu wanachelewa kupata haki zao. Na shetani akikuchelewesha, anahakikisha jambo unaliona kabisa hili hapa linakuja. Unaona kuna mtu umeunganishwa naye, unaona kuna mtu ameongea, amekwambia natamani nikushike mkono, natamani nikubebe, natamani nikusaidie, lakini ghafla huyu mtu anakata, ghafla huyu mtu anabadilika. Unashangaa uko na mchungaji, unaenda naye, unatumika naye, unaendelea naye vizuri. Mtumishi wa Mungu anakuambia tuko pamoja, mimi nitahakikisha unafika unapoenda. Cha kushangaza huyu mtu anakata. Nini kimemgeuza? Sio yeye, kuna nguvu imeingilia kati kuzuia. Kuna flow ya pesa inakuja, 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 unashangaa inakata. Sio, unanielewa vizuri? Hii imekatishwa na nini? Nini kimesababisha hili jambo lisimame? Kwa nini imekuwa hivi? Watu wengi wanajitia moyo, kila kitu wanasema ni Mungu, ni Mungu. Sio kila kitu ni Mungu. Mungu hakufundishi kwa mateso. Mungu anakufundisha kwa neno lake. Si unanielewa vizuri mtu wa Mungu? Mungu hakufundishi kwa nini? Kwa mateso. Mungu anakufundisha kwa nini? Kwa neno lake. Unakuta umekaa kwenye muda kwa muda mrefu mpaka unaanza kujitia moyo. Najua tu mimi Mungu kuna kitu anakufundisha. Hakufundishi.
Kuna mambo ukiyachungulia lazima ushughulike nayo. You have to deal with them perpendicular. Yaani kama ni maombi, na nikwambie uliyecheleweshwa ni wewe, alafu naomba king'ong'ong'ongo. Baba, katika jina la Yesu ninashughulika na roho ya kucheleweshwa, kila kilichocheleweshwa ndoa yangu. Baba, nimeshapaka wanja zote, lakini bado hawanioni. Ninaomba Baba, fungua mlango. Hivyo hivyo hivyo, huduma yako imecheleweshwa, unaomba Baba, katika jina la Yesu, inua huduma yangu katika jina la Yesu. Alafu mtu mwenyewe mvivu kavivu kakuomba, kinaomba dakika 10. Katika jina simu inaita, halo, niko kwenye maombi, nivumilie kidogo, nashughulika na roho ya kuchelewa kwa jina la Yesu, roho ya hivyo. Funga turbo, zima simu hata siku 3. Sema ninashughulika na hii kitu mpaka iondoke kwa jina la Yesu. Siondoki mpaka hiki kitu kimebadilika. Kwa nini unakuwa hivi? Acha huu ulokole wa kutaka kuombewa ombewa kila siku, nataka mtu akuwekee mkono. Mchungaji, limeshituka tena. Mchungaji, njoo tena. Mchungaji, mchungaji, utakufa wewe. Kuna wachungaji wahuni. Yesu atusaidie. Tengeneza namna ambayo maisha yako yatakuwa vizuri kwa Mungu kwa jina la Yesu. Aina ya tatu ya kuchelewa. Aina ya tatu ya kuchelewa ni kucheleweshwa binafsi. Sasa ulikuwa wapi muda wote huu? Kucheleweshwa binafsi. Hii ni aina ya tatu ya kuchelewa ambayo wewe mwenyewe unachangia kuchelewa, kuchelewesha unakoenda. Na hapa ndipo huwa tunashughulika na tabia. Na kwenye kujichelewesha binafsi kuna mambo gani yanaweza akakuchelewesha? Mambo yanaweza ambayo unaweza ukayafanya wewe mwenyewe na yakakuchelewesha kwenda unakoenda. Jambo la kwanza ni maamuzi. Kila maamuzi ambayo unayoyafanya kwenye maisha yako yanaweza yakakuwahisha au yakafanya nini? Yakakuchelewesha. Kuna watu mko hapa mmechelewa kwa sababu ya maamuzi. Ni mtu unachukuaga muda mrefu kuamua vitu. Kuna vitu vya kuamua tu, mpaka niombe, mpaka niombe, mpaka sijui nimsubirie Bwana. Umsubirie Bwana kwenye nini? Wewe una akili? Bwana alikupa akili ili na yeye apumzike. Umenunua samaki, unataka kumtumbua utumbo na yenyewe niombe Baba katika Yesu, naenda kumtumbua samaki sasa. Angalia baba ana mifupa. Na wewe nilikuwa naongea na wafanyabiashara siku moja hapa kanisani kina Simonia, nikamwambia kuna mambo kwenye maisha unatakiwa kuwa mvumilivu, ila kuna mambo kwenye maisha unatakiwa kucharuka. Unasema huu mchongo si upotezi mpaka nifanyeje? Kuokoka sio kuwa fara. Sura nielewa vizuri? Unaokoka unakuwa waache wachukue, Mungu atanipa vingine. Je, kama hicho hicho ndio kilikuwa cha mwisho? Uko kwenye soko unaongea ongea, unadebusha debusha, karibu nyanya, tupo tunajianika, takuweka kibao. Acha huo ulokole wa kijinga kijinga huo. Maamuzi yako, changamka. Umekaa kwa namna ambayo unataka, yani unatega mtego hivi. Kuna watu mmewahi kutega ndege hapo? Ulikuwa ukitega mtego unaenda kuliweka jicho kwenye lile nati. Kuna wengine tulikuwa tunategea masufuria yale mazito, wengine yale manini yale makarai mazito, unaweka kamti, jicho linakuwa pale. Ulikuwa unasinzia. Mwamba akiingia pale unavuta shwa, ukienda kumtoa yule ndege kwenye ile sufuria, unatoa mkono unaingiza tu vyovyote kule tu, toka. Unaingiza kimkakati. Kuna mambo umechelewa, sio Mungu, ni ujinga wako mwenyewe. Yesu atusaidie sana. Mchungaji, na maono ya kujenga nyumba kubwa. Umepeleka tofali ngapi? Hamna, niko namuomba Mungu. Tofali ni za kuomba. Nyinyi watoto naomba mtulie basi. Tofali ni za kuomba Mungu, yani kununua tofali na kupeleka kwenye uwanja wako ni mpaka maombi. Unajua mchungaji, nimepata hela ila bado ni ndogo. Umepata shilingi ngapi? Nina 100,000. 100,000 ni ndogo. Kaibe benki pale uone kama ni ndogo. Nenda benki na panga kavunje pale uibe laki. Yesu atusaidie sana. Maamuzi yanaweza yakakuchelewesha.
Ndio maana wakoma kwenye ile Wafalme wa Pili sura ya 7 tutasoma kuanzia ule mstari wa 3. Wakoma wamekaa, wameona njaa imezidi kwenye mji, wameona maisha yanaendelea kuwa magumu. Kwanza wao ni wakoma. Cha kwanza wametengwa nje ya mji. Cha pili, kule walikotengwa kuna jeshi la watu ambao lina mpango wa kuwaua. Cha tatu, wakienda mjini hawahitajiki. Wakakaa wakawaza, tukikaa hapa tutafanya nini? Tutakufa. Tukienda mjini tutafanya nini? Tutakufa. Kinachofanya kabla hatujafa tufanye nini? Maamuzi. Kabla hatujafa. Yaani wakoma walifanya timing. Sikiliza, kuna kamsema sekondari tulikuwa tunasema hivi, time the time before time to times you. Wahi muda kabla muda haujakuwahi wewe. Ukuta ni kijana uko kwenye umri wa kuoa, unachelewa chelewa tu. Mimi bado naangalia angalia. Mimi bado naangalia mzuri. Unafikia muda mpaka viwembe dukani vilisha kujua, ndevu umenyoa mpaka viwembe vinakuogopa. Ukienda kununua, hodi karibu, naomba kiwembe. Muuzaji, vilikuwa hapa hapa. Vimejificha, vinakujua viwembe, anaangalia lola zote, anasema I say nadhani vimeisha. Ukitoka, kumbe vipo. Kaka njoo. Halafu ndo unaenda kuchumbia. Kila dada unayemchumbia, mimi niolee na kazee. Hey, siwezi. Kwani muda wa kuoa wewe ulikuwa unajifanya huko? Ulikuwa unasubiria Mungu akubariki ndio uoe, na Mungu alikuwa anasubiria uoe ndipo afanyeje? Mnapishana na gari ya nini? Yesu atusaidie sana. Maamuzi yanaweza akakuchelewesha. Haya, ngoja tuende mbele kidogo. Kwa nini shetani anakuchelewesha? Kwa nini shetani anakuchelewesha? Kwa nini shetani anakuchelewesha? Hapo haraka haraka. Jambo la kwanza, shetani anakuchelewesha ili akutoe kwenye kusudi la Mungu. Shetani anakuchelewesha ili akutoe kwenye kusudi la Mungu. The devil know kwamba akikuchelewesha atahakikisha yani kitendo chake cha kukuchelewesha wewe kitakuondoa kwenye ule mpango wa Mungu. Na akikuondoa kwenye mpango wa Mungu amekumaliza. Kwa hiyo anafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba wewe unachelewa kupata ambacho ulitakiwa ukipata. Akifanikiwa kukuchelewesha, kukutoa kwenye mpango wa Mungu, maana yake ni kwamba lile kusudi ambalo ungelifanya jema na Mungu utaliacha ili ufate kisichokuwa sahihi. Mungu kabla hajakupa Isaka, shetani huwa anamleta Ishmael. Sijui umenielewa vizuri? Iandike hiyo point vizuri. Mungu kabla hajakupa Isaka, shetani huwa anamleta Ishmael. Na huwa anamleta Ishmael kwa lengo la kukupima. Na kwa sababu umechelewa utamchukua Ishmael tu. Mungu kabla hajakupa mume mwema huwa anawaleta feki. Mungu kabla hajakupa biashara nzuri huwa analeta biashara feki. Mungu kabla hajakupa mahali pazuri pa kuabudu anaweza akakupa mahali ukateswa kama mbwa, ukaishi kama kondoo kwenye kanisa. Kila unachofanya we ni mkosaji. Kwa sababu Mungu kabla hajakupa Isaka huwa anamleta kwanza Ishmael. Kitabu cha Mwanzo sura ya 16 ule mstari wa 3 utaiona hapo. Sarai mkewe Abraham akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abraham mumewe awe mkewe. Utaona hii habari ya Ibrahimu. Ibrahimu amekaa muda mrefu, wakati huo hajapata mtoto. Maandiko yanazungumza baada ya Ibrahimu kukaa muda mrefu hajapata mtoto, Sarai akampa ushauri, akamwambia umechelewa kupata mtoto, kuna huyu hausigelo wetu, naomba ulale naye ili upate mtoto, tupate mtu ambaye atarithi hizi mali. Maandiko yanasema Sarai ndiye aliyetoa huo ushauri. Ibrahimu kwa sababu alikuwa amechelewa, akaona hicho kitu ni chema, akaona ni afadhali amchukue Ishmael, amchukue Hajiri apate mtoto ambaye atarithi. Lakini Mungu alimwambia nitakupa mtoto kupitia uzao wa tumbo lako. Sema amina kwa jina la Yesu. Mungu alimwahidi Mungu akikuahidi atakupa. Usianze kuwa na doubt. Sema amina kama unanielewa. Narudia tena, Mungu akikuahidi atakupa kitu. Usianze kuwa na wasiwasi. Subiria akupe kwa wakati wake. Yeye akaingia kwa Hajiri, akazaa mtoto Ishmael. Mungu akamkataa Ishmael. Kwa nini Mungu anamkataa Ishmael? Anamkataa Ishmael kwa sababu nje ya mpango. Kitu chochote ambacho kimekuja nje ya mpango, hata kama ni kizuri, Mungu hatakikubali. Mungu hatakiridhia. Mungu hatakipokea. Kwa sababu Mungu anachukua vitu vilivyo ndani ya mpango, sio vilivyo nje ya mpango. Na yeye amesema katika ile Yeremia 29:11, kwa maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya nini? Ya amani. Mungu anakuwazia mawazo mema. Mungu anakuwazia mawazo ya amani. Mungu anakuwazia mawazo mazuri. Jambo la pili, kwa nini shetani ananichelewesha pastor? Shetani anakuchelewesha ili ufanye vitu kinyume na Mungu. Kwa nini shetani ananichelewesha pastor? Shetani anakuchelewesha ili ufanye vitu kinyume na Mungu. Mabano, umuasi Mungu. Shetani anakuchelewesha ili ufanye vitu kinyume na Mungu. Mabano, ili umuasi Mungu. Mungu ana maelekezo yake. Shetani anakuja kuyachelewesha maelekezo ya Mungu ili wewe uchelewe. Naomba mkifika mkae viti tulipoviweka. Rudisha kiti kilipokuwa. Mwana wa Adamu. Yesu atusaidie sana. Kwa nini bora kuliko sisi tuliokaa hapa? Shetani anaweza akakuchelewesha ili ufanye vitu kinyume na nani? Fanya vitu kinyume na nani? Na ukifanya vitu kinyume na kutegea ili akufarakanishe na Mungu. Na akikufarakanisha na Mungu, utaendelea kuzikosa baraka za Mungu. Wakati huo wewe ni mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu umemwasi nani? Mungu. Lakini aliyesababisha ni nani? Ndio maana shetani sio wa kuchekea. Watu wanamkemeaga shetani kama anamhurumia. Toka shetani, tumelikemea mno, nalo linaumia. Wewe shetani wa kuchekea. Kuonyesha haraka haraka. Kutoka 32:1. Kutoka 32:1. Kutoka ile sura ya 32 mstari wa kwanza inasema, hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana, wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Kutoka 32 mstari wa kwanza. Hapo utaziona habari za Musa. Musa ameenda mlimani kumwomba Mungu. Ameenda kumwomba Mungu akachelewa kutoka mlimani. Amechelewa kutoka mlimani, maandiko yanazungumza. Alipochelewa, wana wa Israeli wakampa ushauri. Nisikilize Baba Light, kuna watu vinaweza vitu vikachelewa, wakaja kukupa ushauri na ule ushauri ukaonekana kama wa maana. Shetani huwa hajaji amevaa suti. Shetani anakujaga kupitia watu. Unaweza ukapatana na watu wakaanza kukuambia mke wako ni mbaya, kwanza hana kalio, kwanza ana tumbo kubwa, unamuona pua yake utafikiria kigingi cha treni. Mke wako ana mguu maji, ni mfupi kama spika ya bezi. Yale maneno yakakujaa. Na nikwambie, maneno huwa yanatengeneza picha. Ukiingia ndani ukimwangalia mke wako kweli ni mfupi kama dumu la lita 20. Nasema kwa kweli huyu ni mke kweli huyu. Hivi nilipatia au? Sasa shetani anakuletea na wazo. Usimwache vibaya, mtafutie sababu. Siku moja mke wako mlishazoeana, inakuja tu wanaitaga ushuzi, ana jambo tu, anajua mpenzi wangu yupo, ana jambo ndio linakuwa tatizo. Hii tabia nimeshaiona, hii tabia. Yale maneno yalifanyaje? Yalikujaa.
Nisikilize, kuwa makini kusikiliza watu. Sio kila mtu ni wa kumsikiliza, wengine achana nao. Sio, unanielewa vizuri? Wewe unataka kila mtu. Musa, wale wana wa Israeli wakaambizana, hatujui kimempata nini Musa, tutengeneze miungu. Wakatengeneza miungu. Walivyotengeneza miungu, maandiko yanasema Mungu alivyoona jambo alilofanya, Mungu akasema kuanzia leo hawa watu wote walioabudu hii miungu hakuna hata mmoja atakayefika wapi? Kanaani. Yaani kifo kinaandaliwa kwa watu kwa sababu ya ujinga wa kwao, walishindwa kusubiri. Mungu akupe neema uwe na uwezo wa kusubiri kwa jina la Yesu. Mungu akichelewa akiwahi, uwe na uwezo wa kumngojea kwa masaa yake na kwa majira yake, atafanya tu. Umesubiria muda wa kuolewa kwa muda mrefu, usipurwe. Usioe kunyemela wewe kijana, kwa sababu pesa haipo, unaona usogeze. Acha huo ujinga. Unaingiza laana kwenye familia, unaingiza laana kwa watoto wako. Na Biblia inasema Mungu huipatiliza dhambi kutokea kizazi cha kwanza mpaka cha ngapi? Cha nne. Kwa hiyo mpaka na wajukuu wako watakuwa watakaokuwa wanaoa kizembe kama utakavyooa. Acha huo ujinga. Yesu atusaidie sana. Jambo la tatu, kwa nini shetani ananichelewesha pastor? Shetani anakuchelewesha ili uzoee matatizo. Shetani anakuchelewesha ili matatizo uyazoee. Anakuchelewesha ili uyazoee matatizo. Yaani kuna wakati fulani shetani anakuchelewesha kupata vitu vyako mpaka inafikia mahali matatizo yanakuwa sehemu ya maisha yako. Yaani unakuwa unaona it's a lifestyle. Hiki ni kitu cha kawaida. Mimi nimeumbwa kupita hivyo. Born to hustle. Nakumbuka miaka fulani nyumbani tulikuwa tunafanya vibarua sana. Ikafikia mahali nikasema haya maisha sasa inatosha. Nisikiliza hata haya mambo ya day work na nini mnafanya, Mungu awabariki mnajishughulisha. Lakini ifikie mahali useme sasa imetosha. Mungu nipe kazi ambayo itaniingizia pesa, nitoe jasho na pesa nifanyaje? Pate. Kuna watu wanavuja jasho chini na hela hawaioni. Sio, unanielewa vizuri? Na hela hawaioni kwa sababu ya jua. Jua ninalijua lipo, lakini inabidi ukomae. Wakorintho wa pili 10:4-5. Wakorintho wa pili 10:4-5. Wakorintho wa pili 10:4-5. Hii nayo ni sadaka tunampa Mungu. Wakorintho wa pili 10:4-5. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Sio, unanielewa vizuri? Na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Sasa naomba uandike, uweke nyota. Andika hivi: kila hali ikikaa muda mrefu hugeuka kuwa ngome. Kila hali ikikaa muda mrefu kwenye maisha yako hugeuka kuwa nini? Ngome. Ndio maana kuna mambo shetani hakupigi, ila ni akili yako inaruhusu shetani akupige, kwa sababu imeshajitengenezea ngome, imeshajitengenezea lifestyle fulani. Sisi ni wa hivi hivi, mimi ni wa hivi hivi, mimi ni wa kuteseka hivi. Leo Mungu akutoe hapo kwa jina la Yesu. Hiyo hali isiwe ngome kwenye maisha yako. Ni nini nyinyi ndoa yenu kila siku ni wa kugombana? Watu hampatagi muda wa kukaa hata mwezi. Mkienda tu kidogo mmepishana. Tena wewe nilikuwa kwa bahati mbaya tu, tena walinilazimisha, ningejua mimi ni haki ya nani. Mambo gani hayo? Inakuwa ngome. Naepuka sana kuzungumza mambo ukiwa na hasira, kwa sababu unapozungumza yale maneno kwa mwenzi wako yanakaa, yakikaa inakuwa lifestyle yake. Hapiki vizuri tena, kwa sababu ulishamwambia ni mbaya. Kwa hiyo yeye hafanyagi kitu chochote kizuri. Ndio maana anaweza kupika dagaa za kula wawili, akaweka maji kikombe kile cha chai, mko hawa kwa sababu ulishamwambia yeye hajawahi kukufurahisha kitu chochote. Wanaume, jifunze kumwambia mke wako asante. Mwambie asante, mwambie maneno mazuri, mama, ninakupenda kwa kweli, nisingekuoa wewe kwa kweli, kwa kweli ningekwama sana.
Kwa kweli maisha yangu yangeharibika. Hata kama unamdanganya, mdanganye tu ili maisha yaendelee. Yesu atusaidie sana. Yaani hata kama unaona havimo, lakini mdanganye tu maisha yafanyaje? Yaendelee. Yaani wewe kwa kweli umewazidi wote. Mimi mpaka tena mchungaji muda mwingine anasema huyu dada anaimba, namwambia hakuzidi wewe. Anajua kuimba huyu. Ila anamtia moyo, hakuzidi wewe. Tukaenda siku moja akasema hili gauni ni zuri, ila mimi mwili wangu kwa kweli sidhani kama linanifaa. Nikamwambia linakupendezea, chukua. Yaani wewe mtie moyo hata kwenye uongo. Sijui unanielewa vizuri? Ili yale mambo ambayo uliowahi kumkosea yasigeuke yakawa nini? Ngome. Yakigeuka yakawa ngome, ni vigumu mno kumtoa hapo. Itakugharimu sana. Utakuwa muda mwingine unamwambia tuombe, anakumbuka yale uliyowahi kumwambia. Anasema hey, anajifanya waloko. Kana anaenda kuomba, Baba katika jina la Yesu, asante kwa kuwa ni mwema, kwa jina la Yesu. Alafu roho anasema mkwamishe huyu kwa jina la Yesu. Alafu roho anasema mkwamishe huyu. Kwa nini? Kwa sababu ilishatengenezeka, yani alishaumia mpaka ile tatizo likawa nini? Hivi. Ningetolea mfano fulani ila ni mbaya. Najua baadaye hapo mbeleni nataka nije nifanye ibada humu ndani. Tutabaki wanandoa tu. Hivi unajua kuna wakati mtu anaumia mpaka mwili unaota ganzi. Sawa eh? Hivi ulishawahi kukasirika mpaka mwili ukaota ganzi? Yaani mtu akawa anachapa. Mimi kuna siku moja nilikasirika sekondari, walipokuwa wamenikera, wamenionea, tatizo sio la kwangu kwa sababu mimi ni mtukutu, nikapewa ile kesi. Sasa nikakasirika. Wakasema inama, nikainama, nikashika vidole. Akapiga viboko mpaka akaniambia simama, nikasimama alafu nikaondoka. Yaani ile ni enough, wewe piga kama unaua, ua. Sasa kuna point kwenye maisha shetani anakuzoesha matatizo mpaka unafikia hiyo point. Waguna. Yaani wewe ni yani fanya ufanyavyo. Mungu akutoe hapo kwa jina la Yesu. Ifike mahali umsikie Mungu na useme hii roho kabisa inaleta matatizo. Na shetani anakuchelewesha ili akuweke hapo. Ngoja nikupe andiko la pili tena. Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 7. Shetani anataka akuzoeleshe matatizo ili hata usione uweza wa Mungu kwenye maisha yako. Yohana sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 7. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopoza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambao malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyekuwa wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu mtu amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali siku hiyo nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati napokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Huyu mtu alikuwa ameugua consecutive for 38 years. Amekuwa mgonjwa wa ugonjwa kwa miaka 30 na mingapi? Consecutive. Mpaka imefikia mahali ule ugonjwa umemzoea. Halo, Bwana asifiwe. Ugonjwa umemfanya nini? Sasa Mungu alikuwa na tabia ya kuwaponya wale watu kwenye lile eneo. Alikuwa na tabia ya kuwaponya wale watu kwenye ile njia. Na alikuwa anawaponyaje? Alikuwa anawaponya kwa kuhakikisha kulikuwa na birika kama kisima fulani. Kile kisima kilikuwa na maji. Yale maji kuna wakati alikuwa anaanza kuforce kutokota. Sio, unanielewa vizuri? Yakianza kuforce kutokota, mtu wa kwanza wa kuingia kwenye maji anapotokota, huyu mtu alikuwa anapona saa ile ile. Sio, unanielewa vizuri mtu wa Mungu? Sio, unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa vizuri? Saa hiyo hiyo alikuwa anafanya nini? Anapona. Saa hiyo hiyo alikuwa anafanya nini? Anapona saa hiyo hiyo. Sasa maandiko yanazungumza kuna mtu alikuwa ameugua hapo miaka 30 na shetani alikuwa amechelewesha uponyaji wake kwa miaka 30 na si unijibu sasa kama tuko pamoja. Miaka mingapi? Miaka mingapi? Miaka mingapi? Kwa hata kajamaa kalikuwa kameugua mpaka kakawa kazoefu. Yaani ilikuwa mgonjwa akija labda hata amevunjika mguu, kanamwambia wewe umevunjika hivi.
2019 alikujaga mguu umeachana. Halafu anauliza alienda wapi? Aliingia humu akapona. Ila kenyewe kapo kamelala wapi? Unaona roho ya kuchelewesha inavyofanya kazi? Inakuzoelesha tatizo. Inakufanya uone ni kawaida, ni lifestyle. Anakuja mwingine 2020, anakuja kabisa ana matatizo, ana mapele mazito. Wewe unakuja unasema naumwa homa, unaumwa. Akafanya akaingia. Lakini kenyewe kanalalaga pale. Yaani kalikuwa mpaka kanajua mambo ya pale. Nisikilize, unaweza ukapitia matatizo mpaka ukawa mwenyeji. Kwa nini? Yaani unaweza ukapitia magonjwa mpaka ukazijua dawa kuzidi daktari. Unafika tu hospitali, nimekuja naumwa, lakini kwa ugonjwa huu nipeni azithromycin. Sasa nesi anakuwa hana kazi tena. Leo Mungu ageuze uteka kwa jina la Yesu. Leo Mungu atengeneze style ya maisha ambayo itageuza huo uteka kwa jina la Yesu. Kama uko pamoja na mimi sema amen. Okay. Hata mtu kalipoendelea vile, maandiko yanasema Yesu alipofika akakauliza unataka kupona? Kalishazoea matatizo. Kakasema mimi sina mtu wa kuniweka wapi? Sijakuambia una mtu wa kukuweka birikani, nimekuuliza unataka. Unaona matatizo yanavyoweza kukuzoelesha. Ndio maana unaweza kukaa hapa kanisani umejaa lawama kweli. Mimi sema tu wao hawanipangi nafasi ya kuimba, nina sauti. Sawa, sauti unayo. Sauti unayo. Haya, ingia sasa maji yakitibuka. Njoo kwenye mazoezi. Huwa tu sina muda. Sauti unayo. Tena Yesu atutie nguvu kwa jina la Yesu. Nataka nikimbie kidogo tumalize kwa sababu tunajua ili jua ni zuri sana. Leo unapata vitamini D mpaka inapitiliza. Si ndio mtu wa Mungu? Ingie mkono kama vitamini D imekutosha. Safi. Roho ya kuchelewesha huwa inalenga nini? Roho ya kucheleweshwa huwa inalenga nini? Malengo au kusudi la roho ya kuchelewesha ni nini? Jambo la kwanza, roho ya kuchelewesha huwa inakuja kulenga majira yako. Roho ya kucheleweshwa huwa inakuja kupiga au kulenga majira yako. Roho ya kucheleweshwa huwa inakuja kulenga majira yako. Nisikilize, Mungu huwa ameweka vitu ndani ya majira, na ili ahakikishe hauvipati, huwa anahakikisha kwenye majira ambayo hicho kitu kingetokea, anaweka kauzibe, kitu kinachokwamisha hicho kitu kutokea ndani ya nini? Ya muda. Na anahakikisha akiweka hivyo, akishaweka namna hiyo, maana yake lile jambo lililotakiwa kutokea ndani ya muda likija kutokea nje ya muda linakuwa sio msaada tena. Hivi kwa mfano, ulikuwa unahitaji 80,000 kwa mfano, wakati tunapiga jamvi hapa ndani, hatujaingia humu ndani, kwa wale ambao hamjahudhuria huku ndani tumeweka jamvi, tumebakiza madhabahu, na mwisho wa ibada tutaona namna ya kufanya ili kwa zile materials zilizopelea tutaweka hapo kwenye huo mradi hapo. Yesu atusaidie sana. Sasa kwa mfano mimi nakupigia simu nakwambia Baba Light nikopeshe 80,000 kwenye wakati wa ujenzi wa madhabahu, na ndani ya wiki jana si ndio tulikuwa tunajenga? Sio, unanielewa vizuri? Wewe ukaniambia nitakutumia hela, si ndio? Nitakutumia, halafu tukamaliza kumwaga jamvi, pesa ukanitumia wiki kesho. Hapo umenipa msaada? Umenipa msaada? Kuna watu wanakuja kuanza kukusaidia wakati umeshatoboa. Sasa unakujaje kunisaidia wakati nimeshatoboa, wakati ulitakiwa kunisaidia wakati sija? Ndio maana mimi nawaambiaga watu na bahati mbaya naomba unisikilize. Kwa nini uombe sana? Pesa huwa haziendi kwa watu wenye shida. Pesa huwa zinaenda kwa watu wenye hela. Kwa hiyo kama unachukia, we chukia tu, hutapata hela mpaka upate hela. Kwa sababu chambo cha hela ni hela. Usifikirie utapata kwa kuendelea kukosa hela, utakosa mpaka utakoma. Na hili kanisa kama una hela utalikimbia. Oh, mchungaji pale unashangaa tu mtu linasimama limoja, nafanya hivi.
Sasa hivi kuna mtu mmoja tu alinifuata akaniambia hii madhabahu ipakwe rangi, iwekwe vizuri na hela hii hapa. Mimi amekataa kumtaja. Hela hii hapa. Ukikuta hapo, yaani sisi sasa wengine sijui tufanyeje. Matatizo sio yetu, matatizo ni ngoja nikuulize swali. Hivi kwa mfano akija Samia Suluhu Hassan hapa akasema anayejisikia kunipa nauli, unafikiria kwa hawa tuliopo hapa atapata shilingi ngapi? Ni zaidi ya milioni. Yaani hapa mnajifanya hamna hela, ila akisema Samia hapa naomba nipate nauli, atakosa nauli hapa? Njoo sasa wewe kinyela mumo uje useme hapo umekosa nauli, kama tutakupa. Hata mimi sikupi. Kwa nini? Kwa sababu pesa inavuta. Kwa shetani huwa anakuja kushughulika na majira yako, anakuchelewesha. Ngoja nikupitishe hapo haraka haraka. Kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa 3. Zaburi sura ya kwanza mstari wa 3. Zaburi sura ya kwanza mstari wa 3. Kitabu cha Zaburi. Anakuja kushughulika na majira yako kwa sababu anajua ndani ya majira. Nisikilize, watu wengi wanaomba Mungu nibariki, Mungu nibariki, Mungu nibariki. Mimi siombagi. Mimi huwa naomba hivi, Mungu ninaomba majira yangu uyalete. Kwa sababu majira ya baraka yakija, mpaka watu wengine, mwenyekiti, unaweza ukawa unaona ni wajinga. Kila unachoshika pa kimeenda. Kila unachoshika pa kimeenda. Kila unachoshika pa, mpaka unakuwa unawauliza mnafeli wapi? Unawauliza watu mnafeli wapi? Kwa sababu majira yakija, hata kama unauza dengu unatoboa. Ndio maana majira yakijaga, kuna watu wengine wanafanya biashara unaoifanya, lakini wao wanaenda mbele yako. Mwaka 2009, 10, 11, 12 mama yetu alikuwa anauza nyanya na mimi nilikuwa nauza nyanya. Nimeuza nyanya sana kwenye yale matenga. Na ninakwambia tulikuwa tunapata hela ambayo hatujawahi kuipata. Sasa hivi tukienda kuuza nyanya hatuwezi kupata. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Kwa nini? Kwa sababu tunaifanya nje ya nini? Ya majira. Kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa 3, Biblia inasema hivi: naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake. Mstari wa 4 anasema hivi, anaendelea anasema, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanya nini? Litafanikiwa. Maana yake majira ndio yanaamua kila unachotenda kifanyaje? Kifanikiwe. Shetani anakuja kukuchelewesha ili majira yako yaharibike, na yakiharibika, maana yake kila unalolitenda halifanyi nini? Halifanikiwi. Kutenda mambo nje ya majira hauwezi kwenda. Jambo la pili, kwa nini shetani ananichelewesha pastor? Shetani anakuchelewesha ili azuie neno lako lisikufikie. Shetani anakuchelewesha ili azuie neno lako lisikufikie. Mungu huwa anatuma neno la kukusaidia, na hilo neno ndio huwa linakuja kukuponya na kukusaidia. Shetani akishajua kwamba neno lako linatakiwa kuja ndani ya muda fulani, atakuchelewesha. Na akichelewesha neno lako huwezi kwenda. Nisikilize, maisha yetu yanapata upgrade kila wakati tunapokutana na neno. Ndio maana usidharau ibada, usije ukachukulia poa ibada. Watu wa gizani wana ibada kila wakati. Sisi tuna ibada Jumatano, Ijumaa na Jumapili, na tuna ibada za zoni zetu. Usidharau ibada. Unanielewa vizuri? Kwa sababu kwenye ibada huwa tunakutanishwa na neno. Ndio maana unapokuwa unaomba wakati wa ufunguzi wa ibada, jifunze kuomba, Mungu nikutanishe na neno moja litakalobadilisha maisha yangu. Mungu anasema huwa anatuma neno litakalotoa mtu kwenye maangamizi yake. Neno, it's the only way. Mungu anatuma neno. Nisikilize, nimekuambia mwanzoni, Mungu habadilishi hali ya mtu kwa kumpa mtaji. Mungu anabadilisha hali ya mtu kwa kumpa neno. Hivi tuko hapa au jua limekuchanganya? Tuko hapa. Kwa shetani atakuchelewesha. Ndio maana unaweza ukashangaa Mama Doli, umejiandaa uje ibadani. Unanielewa vizuri? Halafu na hii mimi waga nina force.
Siku hii, siku ambayo baba yake ukainuka kuja kanisani, halafu kukawepo na changamoto nyingi ambazo zinataka usije wapi. Kama unaweza siku hiyo pambana, hata kama ukute ibada imeisha, ufike wapi? Kuna askari mmoja alileta skrini yake hapa, ile kubwa, tuwe tunaitumia. Juzi wakati ninaomba, Mungu akaniambia, hii skrini nimekupa kwa muda mwe mnaitumia, ila ya kwangu ninaileta. Ninaamini Mungu atatupa skrini kubwa hapa ndani, kubwa ya kwake, sio ya mtu. Hatuwezi kuwa tunafunga tunafungua tunafunga tunafunga, no, no, no. Mungu atatupa skrini yetu kubwa ya hapa ya kanisa. Ile ni nchi ngapi Prosper? 55. Kuna skrini kubwa zaidi ya hii ngapi? 85. Hata hiyo 55 Mungu atatupa tu. Ile ni shilingi ngapi? 700,000. 700,000. Ah. Hela viatu. 700,000. Tunainunua hiyo skrini, na nakwambia mimi sikwambii nani ananunua, lakini Mungu aliniambia hivi, hii nimekupa ukute unatumia. Ili kanisa ni la mjini. Hayo yani inatakiwa mtu akiingia aanze kula utalii kabla hajasikia neno. Si unaona hata mchungaji yule wa semina siku ile alikuwa hajashtuka kutumia skrini. Prosper akaenda kwa maandiko yako pale. Mpaka akawa anasema aisee lako linatiririka tu. Hebu nipe tena. Mambo mazuri yanatakiwa kuwa nyumbani kwa nani? Leo tumeshindwa kuingia huko na skonkiko hapajakomaa, ila Jumapili tunaingia ni mwendo wa kocha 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 kocha. Kwa hiyo simezela hikulia juu juu tu unabonyeza kijenji safi, tuje tuweke na kamalumalu pale. Unakuwa una deki tu shwa, pige pige na rangi, tupige na lipu huku nje. Huwezi kuweka kioo kwenye magagala ya hivi, piga na huku nje. Hata kama ni mwaka kesho tunabomoa huku, ila tupige tu, tuweke vizuri hapa, tupandike vioo safi kabisa. Wewe unakuja kanisani utakuja kukuta tumeuza hapa. Shauri yako. Juzi tu watu watengeneza hapa, tukaona jiwe linafanana dhahabu. Nikawauliza watu, hivi kwa mfano hili jiwe likawa dhahabu. Wangapi wanakumbuka wanaume tulipokuwepo? Niliwauliza hivi kwa mfano hili jiwe likawa dhahabu. Wanaume wakasema tunapauza hapa. Yaani ungekuta tushafunga utepe hapa, pameshanunuliwa. Kanisa limehamia Mang'ombe, tunamnunua yule wa Mang'ombe pale, anahama. Leo tunasimika mzigo pale. Si unanielewa vizuri? Shetani anakuchelewesha ili asikukutanishe na neno. Ndio maana atasababisha ibada unaanza kuzidharau. Au unakuja ibadani, au unakuja kwenye maibada ambayo hata hayana neno lako. Yule askari siku hiyo amekuja, alikuja kwa kuchelewa, aliingia saa 5 David siku hiyo. Amefika, maombi yamechemka siku hiyo Jumapili, kipindi Joabu yuko hapa. Maombi yamechemka, yamechemka, yamechemka. Wakati huo alikuwa ameshapigwa mshale, alikuwa akivaa mkanda kama hivi. Hapa panauma. Panauma mpaka akawa anatamani kuwaza kuacha kazi, kwa sababu kazi yao lazima uvae mkanda. Huwezi kuwa askari umevaa suruali haina mkanda. Siku hiyo wakati wanaomba, mtumishi wa Mungu akaanza kusema, ninasikia kuna mtu kwenye eneo la mkanda hapa pa kuvalia mkanda, kuna mshale amepigwa. Huo mshale unaondoka. Saa ile ile akasikia ta, kikaachia, tayari kitu kikakaa sawa. Wewe unafikiria siku hiyo angesema hivi, hii nimechelewa saa 5, hii nimetoka kazini, nilale tu. Huo uzima angekutana nao. Na nikwambie, mwingine anasema hivi, ataniombea tu mchungaji. Sasa mchungaji ndo kaleta mchungaji mwingine mwenye hiyo neema. Si unanielewa vizuri? Nipungie mkono kama umenielewa. Nakupa maandiko uandike, alafu tumalizie pointi ya mwisho. Naomba uandike hapo. Kitabu cha Isaya 60 mstari wa kwanza na Isaya 9:8. Biblia inasema Mungu alimtuma Yakobo, neno lake likamfikiria. Kwa Mungu huwa analituma neno. You are only known by what you know. You are only known by what you know. Unajulikana kwa kile unachojua. Mapepo yatakujua kwa vile unavyomjua Mungu. Nguvu za giza zitakujua kwa vile unavyomjua Mungu. Isaya 61, kitabu cha Danieli 9:8. Jambo la tatu, kwa nini shetani anakuja kukuchelewesha? Anakuchelewesha ili akuzuie kukutana na wasaidizi wako wa hatima. Si jambo la tatu hilo? Si ndio eh? Malengo ya shetani kukuchelewesha, anakuchelewesha ili akuzuie kukutana na wasaidizi wako wa hatima.
Andika, kila hatima ambayo Mungu ameiweka ndani yako, amemwandaa mtu wa kukushika mkono. Kila hatima ambayo Mungu ameiweka ndani yako, amemwandaa mtu wa kukushika mkono. Wewe haujaja kuabudu hapa kwa bahati mbaya leo. Mungu aliandaa na Mungu akaandaa ujumbe huu ili ukusaidie. Shetani akitaka kukuharibia, anahakikisha anakutofautisha na wasaidizi wa hatima. Wasaidizi wa hatima ni watu gani? Ni watu ambao wameandaliwa na Mungu kuja kukushika mkono kuielekea hatima yako. Ndio hao watu ambao wanaweza wakakusaidia kuliko ndugu zako, wanaweza wakakusemea vizuri kuliko wazazi wako, wanaweza wakakutetea kuliko jamaa zako. Wasaidizi wa hatima ni watu ambao wana mzigo na maisha yako kana kwamba ni maisha yao. Ni watu ambao kila wanapokutazama wanakuwazia mema. Nakumbuka mwaka 2013 nikiwa Tabora, niliwahi kukutanishwa na mchungaji mmoja anaitwa Lutengano Masongea. Yule mtu ni mtu wa Mungu, aliandaliwa kwa ajili ya hatima yangu. Siku hiyo wakati nimeenda, nilikuwa nawapa ushuhuda siku moja watu mpaka wakawa wanasema, mchungaji, mtu akikuona umevaa suti anajua tu umetoboa. Sijatoboa, mtu wa Mungu, nimewahi kupita. Nimelala kwenye chumba cha mlinzi kwa muda wa mwezi mzima. Chumba cha mlinzi chuoni, sina ada na sina nauli ya kurudi nyumbani. Ikabidi niwe nalala kwenye chumba cha mlinzi. Siku hiyo mchungaji amekuja kuhubiri kwenye Joint Mass, mimi nikawa ninapiga kinanda. Wakati napiga kinanda, yule mchungaji akaniona, akaniambia unapiga kinanda vizuri, kesho naomba uje kanisani. Ilikuwa Jumamosi. Jumapili yake nikaenda kanisani. Nilifika kanisani nikaimba, nguvu za Mungu zikashuka, watu wakaponywa. Mimi ninaimba, nguvu za Mungu zinatembea. Sio, unanielewa vizuri? Nilivyomaliza ibada akaniambia unasoma wapi TTC? Akaniambia usiende leo, nitakupeleka kesho. Kipindi hicho alikuwa na gari kubwa inaitwa VX Prado. Mimi tangu nizaliwe nilikuwa sijawahi kupanda private car. Yaani mimi nimepanda gari 2013. Nimeona lami kwa mara ya kwanza 2011. Lami kwa mara ya kwanza. Kina Mama Bright yule anapajua kwetu. Kulikuwa na nyumba ya slope ya udongo kama kile kislope kile. Siku moja watu hawa kina Mama Bright walikuwa wanakaa Ushirombo. Unapajua Ushirombo? Walikuwa wanakaa Tanga. Sisi tunakaa Mbogwe, Bwerwa. Unakisikia hicho kijiji? Kutamka vizuri. Kijiji nilichokulia mimi sio kizuri. Siku hiyo wana kasipeta wamekuja, wamefika nyumbani, mvua ikaanza kunyesha, wakaingia kwenye kale kaslope. Upepo ukaja ukaezua bati. Alafu ndio mwenyekiti. Kwa hiyo boxer, chupi zote zikaloa nini? Hamna siri tena. Hivi nyumba we si unajua chumbani ulipotoka leo. Usipozikuta bati leo. Yaani ukaikuta kwenye nyumba yako hamna bati. Vipi mtumishi? Hali itakuwa vizuri au tukuvumilie? Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie watu wa Mungu. Nguo zikaloana. Mama pastor, sisi kwetu tulikuwa na msabato. Yale magodoro ya sufu. Limeloana, ukikanyaga hivi linalia vieo. Linatoa maji. Maji yanamotoka huko ni mengi. Yule mchungaji akanipokea. Alivyonipokea, kesho yake akanipa suti yake. Ukiwa maskini alafu Mungu amekusaidia, ukipewa nguo hata kama ya baraka inakuenea. Alivyonipa suti yake kwanza ikanienea. Sijui unanielewa vizuri? Nikavaa suti vizuri, akanibeba kwenye VX, akanifungia na mkanda, tukaenda mpaka TTC. Tukafika pale akauliza, huyu kijana anadaiwa shilingi ngapi? Anadaiwa 500,000 na shilingi ngapi? Akalipa zote. Akaniambia soma. Na nikiwa pale yeye ndio alikuwa ananiambia kila siku, wewe hautakiwi kuishia certificate, wewe unatakiwa usome. Akaanza kuniita professor. Mimi na certificate, mchungaji kila akisimama, professor njoo. Professor njoo. Professor wa wapi? Cha kutumaini sina kwetu bwe. Utakuwa professor kwenu bwe. Lakini Mungu akanikutanisha na mtu aliyeisaidia hatima yangu. Leo Mungu amenibariki. Sijui unanielewa vizuri. Mungu yaani sasa hivi unachagua nile nini? Si tukala kula chochote. Mimi nishawahi kula wali umechacha na maharage. Yaani mtu anaunusa anasema huu umechacha na maharage, mbona huu mzuri huu? Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie. Amen. Shetani anakuja kuzuia wasaidizi wa hatima. Nyakati wa kwanza 12:22.
Na Wathesalonike wa kwanza 2:18. Lakini pia wasaidizi wa hatima, shetani anaweza akakuwekea tabia mbaya ili wale wasaidizi wa hatima Mungu aliokupa awaondoe. Nimekwambia, oh, nimewaacha. Ngoja nirudie nisome maandiko. Utasoma nyumbani. Nyakati wa kwanza 12:22 na Wathesalonike wa kwanza 2:18. Kuna tabia unaweza ukawa nazo wasaidizi wa hatima wakazi, yaani tabia zako zikafanyaje? Zikawafukuza. Kuna watu mna viburi, halafu mnajitia moyo na misemo ya kipumbavu. Akinipenda Mungu inatosha. Wewe ni mjinga. Kama akikupenda Mungu inatosha, toka sasa hapa duniani tubaki sisi. Nenda kwa Mungu mkakae wawili. Akinipenda mama inatosha. Hapa unaishi na mama. Mwingine mpaka unaabudu ibada, una maisha yako yako, usalimiaji watu. Ora bashana rabasika rika shaka rika sika sha sha sha. Amina. Akimaliza asalimie watu. Una haraka, una haraka wapi? Si ungeenda jana? Tabia yako inaweza ikamuondoa mtu wa muhimu ambaye alipaswa kukusaidia. Sio, unanielewa vizuri? Itikieni amina. Na mimi nilijua nikianza kufundisha hili somo amina zitakuwa chache. Naomba tu muitikie amina tena. Tabia inaamua uende wapi. Tabia yako mbovu, uzumiaji, uzumiaji, utapeli, uongo, uongo, madeni, unakuwa mtu unakopa kopa na hurudishi. Unachukua hela hapa unahamishia hapa, unachukua hela hapa unahamishia hapa. Wengine vijana unatongoza kila dada, yaani kosa tu asuke msuko. Mungu ameniambia kabisa, nilipokuwa nimelala nikakuona unakuja, shu, shu. Akaniambia huyu huyu, uko tayari nikuoe? Dada anasema siko tayari. Unaenda unamtangaza, si amekukataa tu kwa nia nzuri. Wewe nani usikataliwe? Mimi mwenyewe nilikataliwa, alafu nilikuwa mchungaji. Niwaambie mama mchungaji alichoniambia au niache? Niache tu. Hiyo leo umependeza sana. Mama mchungaji mimi alinikataa tena kunikataa live. Anambia mimi kuolewa na wewe labda niwe nimekufa. Nikamwambia wewe nitakuoa tu. Yaani wewe luka luka lakini mimi nitakuoa. Alafu nilimpa na mimi jibu la imani. Nikamwambia hivi, endelea na huyo mchumba wako. Siku mkichoka mimi nakusubiria nije nikuoe. Nilikuwa sijui kama ana mchumba au hana, ila nilimwambia aendelee na mchumba wake. Siku akichoka mimi atanikuta nipo namsubiria nifanyeje? Nimuoe. Mimi ndio muoaji. Ningeacha ungeolewa na nani? Ungepigika. Kwa kuna wasaidizi wa hatima Mungu aliwaomba. Tena mama mchungaji jibu kwa sababu alikuwa mimi pia nilikuwa na tabia mbaya. Tumeshaokoka tu tunasema ukweli. Unakuwa kama sita wote. Haya nikatae. Nikawapigia wote nikawaambia kuanzia leo enendeni kwa amani. Sasa naanza na Mungu. Nikatulia. Nilipotulia akajana kwenye mfumo wa tayari. Shwa shwa mapanga. Tunaanza mwaka wa 7. Hamna shida. Tabia zako ni mbovu, sio kwamba watu hawakupendi. Wewe una tabia mbaya. Na hamna kosa ambalo binti wala anajisikia vibaya. Umwambie utamuoa, halafu tena akasikia na fulani umemwambia tena umemwambia unampenda kuliko filigisi. Yaani hapo ndo umejifuta. Yaani hata kama unanena ndimi za moto hata kukataa. Si unanielewa vizuri? Kuna watu walikuamini wakakupa tu nyumba ukalale, ukatokama na nguo. Kuna watu ni waizi. Unatoka na boxer anazo nyingi, huyu hawezi akajua. Kwani hayo mambo hayapo? Itakuwa hayapo hapa. Yapo kwa Nkurunziza. Kuna watu mzee Masaka waaminiki, yaani ukimwachia chumba wana nilindie nyumba, unakuta unga, mchele, mafuta, ameshahamisha. Nilikwambia ulale, sikukwambia uhamishe vitu vyangu. Wasaidizi wa hatima akiondoka wanaanza, Mungu uko wapi?
Mungu alikuwepo, ila tabia zako ziliwatoa. Na nikwambie, baraka zilishatoka kwa Mungu, ziko kwa unahitajika kukaa vizuri. Mungu akukutanishe na hawa watu. Leo kila roho ya kukuchelewesha iondoke kwa jina la Yesu. Naomba usimame juu sasa. Simama juu. Tumemaliza ibada.